Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 50 wamekufa kutokana na mkanyagano uliotokea kwenye mazishi ya Jenerali Qasim Soleimani nchini Iran aliyeuawa na Marekani. Maziko hayo yaliahirishwa kwa muda. Watu wanne wakiwemo watoto watatu wauawa katika shambulio la Al-Shabaab karibu na shule ya bweni kaskazini mashariki mwa Kenya. Uhasama kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Libya waongezeka baada ya majeshi ya kiongozi wa waasi Jenerali Khalifa Haftar kudhibiti mji wa Sirte walionyakua kutoka serikalini. Na katika michezo usiku huu, vigogo wa kandanda barani Afrika wanatitimua misuli. Hii ni katika tuzo iliyoandaliwa na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, ambapo Mo Salah, Sadio Mane na Riyad Mahrez wanawania mwanakandanda bora wa kiume Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watu wasiopungua 50 wameuawa katika mkanyagano wa watu nchini Iran wakati watu wengi walipojitokeza kuhudhuria mazishi ya Jenerali Qasim Soleimani, kamanda wa Iran aliyeuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani lililofanywa na Marekani. Jenerali Soleimani alifikiriwa kuwa ni mtu wa pili mwenye madaraka makubwa nchini Iran na mauaji yake yameleta hofu za mfarakano baina ya Marekani na Iran. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Leo kuagwa kwa Qasim Soleimani kulifikia mji alikotoka Kerman. Watu wengi kwa mara nyingine tena walijazana barabarani kuangalia gari lililobeba mabaki ya kamanda wa kijeshi aliyeuawa na Marekani wiki iliyopita. Hivyo ndivyo makundi ya watu yalivyokuwa, ambapo watu kadhaa waliuawa katika mkanyagano na wengine zaidi kujeruhiwa. Watu walitoa mwito wa kulipiza kisasi baada ya msiba utakapokuwa umemalizika. Waziri wao wa mambo ya nchi za nje alisema ujibishaji wa Iran utakuwa wa kutosha dhidi ya kile alichokiita maeneo halali yaliyokusudiwa.
The United States killed important personnel, both Iraqi officials
Marekani iliwaua watu muhimu, wote ni maafisa wa Iraq na wa Iran katika nchi ya kigeni.
in a foreign territory.
Hicho ni kitendo cha vita kilichofanywa katika operesheni ya woga ya kigaidi, na Iran itachukua hatua ifaayo kujibisha shambulio hilo.
That's an act of war done in a terrorist, cowardly terrorist.
Iran imepitisha muswada unaofanya majeshi yote ya Marekani na Rais Trump mwenyewe kuitwa magaidi. Pia limetenga kando dola milioni 220 za ziada kwa walinzi wa mapinduzi wa jeshi la Quds lililokuwa likiongozwa na Jenerali Soleimani. Mjini Baghdad kulikuwako mkanganyiko juu ya mustakabali wa majeshi ya Marekani nchini Iraq baada ya Marekani kukanusha taarifa zilizotokana na barua moja iliyofichuliwa kwa siri kwa ilikuwa ikijitayarisha kuondoa majeshi yake, kitu ambacho kingekuwa na athari kubwa kwa wanajeshi 400 wa Uingereza huko. Mjini London, mawaziri walikutana mtaa wa Downing kujadili jibu la Uingereza, wakitarajia kupunguza wasiwasi huku wakingojea jibu la Iran.
Tuna wasiwasi ikiwa tunaona vita kamili itaharibu sana mambo, na kwa kweli magaidi hasa Daesh ndio tu watakaokuwa na ushindi. Kwa hiyo risala yetu kote kuhakikisha tunapeleka risala iliyo wazi na isiyobadilika juu ya haja ya kupunguza wasiwasi ili kupata ufafanuzi wa kidiplomasia.
Nchini Marekani, wakati wote usiku kulikuwepo na sala ya kuomba amani, huku kukiwepo hofu zinazozidi kuongezeka kuwa mauaji ya Soleimani yangeweza kuliingiza katika vita eneo hilo ambalo tayari limo katika jazba kubwa.
Ni Chama Omar Matata. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Watafiti hapa Uingereza wanasema kufanya mazoezi na kumaliza mbio za masafa marefu kwa mara ya kwanza kunaweza kuongeza muda wa mishipa ya damu kwa mujibu wa kipimo cha afya cha mfumo wa mzunguko wa damu. Wamekuta mazoezi ya kukimbia mbio ndefu inaongeza ujana katika mishipa ya damu na kuimarisha afya ya moyo kwa wakimbiaji wa mbio ndefu. Kampuni ya kutengeneza magari ya kifahari ya Rolls-Royce imeuza magari yapatayo 5,100 mwaka jana, idadi kubwa kabisa kufikiwa kwa mwaka katika historia ya miaka yake 160. Kampuni hiyo yenye makao yake makuu hapo Uingereza, lakini inamilikiwa na kampuni ya Kijerumani ya magari ya BMW, inasema magari yalipelekwa kwa wateja wake walio katika nchi zaidi ya 50. Watu wanne waliokutwa na hatia ya uhalifu mkubwa wa ubakaji wa watu wengi na mauaji watanyongwa wiki mbili zijazo, mahakama ya India imetangaza. Shambulio la kikatili kwa mwanafunzi kijana mwaka 2012 lilisababisha maandamano ya mamia ya watu nchini kote na kufanya sheria kali dhidi ya ubakaji. Mawakili wa wanaume hao ambao wanatarajiwa kunyongwa wanapanga kupinga hukumu hiyo kwa mara ya mwisho. Watu wanne wakiwemo watoto watatu wameuawa katika shambulio lililofanywa na Al-Shabaab kaskazini mashariki mwa Kenya. Inaaminika walijikuta kwenye mapigano kati ya polisi na wapiganaji hao eneo la Dadaab alfajiri kuamkia leo. Zaidi ya watoto 100 walikuwa wamelala katika shule ya msingi ya bweni lililokuwa karibu na eneo hilo wakati shambulio hilo lilipotokea. Watoto watatu wanaripotiwa kujeruhiwa na mmoja hajulikani aliko. Na kuzungumzia zaidi basi swala hilo naungana na mwandishi wetu Bashkash Juksodai akiwa katika studio zetu za Nairobi. Bashkash, inaaminika kuwa ni shambulio la Al-Shabaab. Kuna taarifa zozote mpya kuhusiana na shambulio hilo?
Ni kama ulivyosema Zuhra, hiyo shambulio imetokea katika sehemu ya Dadaab, hasa katika shule hiyo ya upili ambayo ni shule ya ubweni. Ni iko katika barabara kuu inayounganisha mji wa Garissa na eneo la Dadaab kuliko na wakimbizi wa Kisomali katika sehemu hiyo, ambapo muda wa saa 8 za usiku jana wakishambuliaji hao walishambulia sehemu hiyo na kujigawanya sehemu tatu. Kundi moja ilienda kwa mahali shule hiyo iko, kundi ingine ikaenda kuvamia askari wa polisi ambao wako katika mji huo unaojulikana kama Seredho, na hali wengine wakaenda upande ya ile chuma ama antena ambayo inasaidia kupeperusha hali ya mawasiliano katika sehemu hiyo. Ndio hapo sasa katika hali ya kufyatuliana risasi watoto hawa wakauawa wanne wao, ambao kati hawa wanne watatu ni ndugu kutoka familia moja. Mmoja pia hajaonekana, hajajulikana aliko mpaka wa sasa. Na kwa hivi sasa ninapozungumza na wewe, katika sehemu hiyo kuna watu wengi ambao ni askari katika eneo hilo, hali wafanyakazi wa serikali wameutoroka kabisa eneo hilo.
Naam, polisi wanasemaje kuhusu shambulio hilo?
Polisi kama ilivyo kawaida katika nchi ya Kenya, wakati unapotokea mashambulizi kama hiyo huwa hawatoi taarifa nyingi. Wao wamethibitisha kutokea kwa kisa hiyo, na kitu ambao pengine imewafurahisha wakazi wa sehemu hiyo kwa kiwango fulani ni ya kwamba wawili kati ya wale ambao walishambulia sehemu hiyo waliuawa katika hiyo vita, na walisema kwamba safari hii wanajeshi wa Kenya ambao wako na kambi karibu na sehemu hiyo walifika mapema na wakawaua hawa askari, hawa wapiganaji ambao ni kutoka kwa kundi la Al-Shabaab. Ikumbukwe ya kwamba kumekuwa na hali ya ukosefu wa usalama katika mkoa wa Kaskazini Mashariki na sehemu za pwani tangu serikali ya Kenya ipeleke wanajeshi wake kusini mwa Somalia mwaka wa 2011. Tangu wakati huo kumekuwa na mashambulizi na Al-Shabaab kila wakati mwaka unapoisha ndipo inaanza mashambulizi yao.
Shukran. Shukran sana, ni mwandishi wetu huyo Bashkash Juksodai akiwa katika studio zetu za Nairobi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mazishi ya Jenerali Qasim Soleimani yanafanyika baada ya kucheleweshwa kutokana na kutokea mkanyagano kwenye umati mkubwa wa watu waliohudhuria na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Jenerali Soleimani alifikiriwa kuwa ni mtu wa pili mwenye madaraka makubwa nchini Iran na mauaji yake yameleta hofu za mfarakano baina ya Marekani na Iran.
Watu wanne wakiwemo watoto watatu wameuawa katika shambulio linalodhaniwa kuwa ni la Al-Shabaab kaskazini mashariki mwa Kenya. Inaaminika walijikuta kwenye mapigano kati ya polisi na wapiganaji hao eneo la Dadaab alfajiri kuamkia leo. Uhasama umeongezeka kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Libya baada ya majeshi ya kiongozi wa waasi Jenerali Khalifa Haftar kudhibiti mji wa Sirte uliopo pwani ya Libya kupokonya kutoka serikali inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Majeshi ya Jenerali Haftar yanaungwa mkono na Urusi na UAE sasa yanadhibiti kiwango kikubwa cha Libya. Hatua hii inajiri siku chache tu baada ya Uturuki kuahidi kutuma majeshi yake kuunga mkono serikali. Leo mawaziri kutoka hapo Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia wameonya washirika wa nje kuepuka kuingilia mzozo huo na kwamba hatua hiyo unazidisha mgogoro nchini humo. Esther Kahumbi anasimulia.
Tangazo la msemaji wa Jenerali Haftar lilikuwa wazi: Sirte ni yetu.
Kamanda mkuu wa jeshi la Libya ametangaza rasmi ukombozi na kusafisha ugaidi na uhalifu katika mji wa Sirte. Wakati wote huu mji wa Sirte umekuwa kwenye mawazo yetu na tunaupenda. Tumekuwa na mipango ya kijeshi kuuhusu, lakini tumekuwa tukiahirisha ili Sirte isipatikane katika mzozo.
Sirte ipo katikati ya fuo za bahari ya Mediterania nchini Libya. Ulikuwa wakati mmoja ngome ya kiongozi wa zamani Muammar Gaddafi na ndio mji wa mwisho kabla ya Misrata ambao bado unatawaliwa na majeshi yanayounga mkono serikali. Taarifa zinasema majeshi ya Jenerali Haftar yanaungwa mkono na mamluki kutoka Urusi na Sudan, huku serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na ambayo imekuwa ikidhibiti Sirte sasa inaungwa mkono pia na Uturuki ambayo wiki jana ilikubali kutuma majeshi nchini Libya. Kwa Umoja wa Mataifa, mwingilio wowote kutoka nje unaibua wasiwasi.
Take your hands out of Libya.
Msiingilie Libya. Nchi inateseka kutokana na kuingiliwa na mataifa ya kigeni, na silaha zinauziwa raia wa Libya katika mapambano ya kijeshi yanayoendeshwa na wageni Libya, wakitafuta vituo vya kijeshi vya kudumu nchini Libya.
Na wasiwasi huu unadhihirika pia miongoni mwa wananchi wa Libya.
Tunahofu kuwa hali ya usalama nchini itakuwa mbaya baada ya Uturuki kutuma majeshi yake Libya.
Jenerali Haftar anaonekana makini kuelekea magharibi akilenga Tripoli. Tangu Aprili amekuwa akijaribu kuingia mji huo mkuu. Jirani Algeria amesema kudhibiti Tripoli ni kupita mpaka. Tunisia nayo inashinikiza kuongeza wanajeshi katika mipaka yake. Kuna hofu ya mzozo huu kuzidi, huku mataifa ikiwemo Ujerumani yakitafuta kuanza juhudi za kupunguza mvutano. Esther Kahumbi, BBC.
Mwanafunzi wa Kiindonesia amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani kutokana na kufanya ubakaji na udhalilishaji wa kingono kwa wanaume 48. Inaaminiwa kuwa Reinhard Sinaga mwenye umri wa miaka 36 ambaye huwatilia dawa za kulevya waathiriwa wake ni mbakaji mbaya kabisa katika historia ya hapo Uingereza na pengine duniani kote, anayefanya ubakaji wa mmoja baada ya mwingine. Amepatikana na hatia ya mashtaka 159 ya ngono. Zawadi Machibya anatuelezea zaidi.
Huyu ni Reinhard Sinaga kama anavyotaka dunia imuone. Picha zake katika mitandao ya kijamii anaonekana mwenye tabasamu, mwanafunzi anayefurahia maisha. Lakini Sinaga ana sura nyingi na nyuma yake ndiko kwenye ukweli halisi. Ni katili kabisa. Waendesha mashtaka wamemtaja kuwa ni mbakaji mbaya kutokea duniani.
Idadi ya makosa tuliyoshtaki yakafikia karibu 160 kwa waathiriwa 48. Kwa mujibu wa mchakato wa kisheria popote pale duniani, huenda yeye akawa ni mtu aliyefanya ubakaji sana kuwahi kufikishwa mahakamani.
Kila ikifika usiku, Sinaga hutoka nyumbani kwake katika ghorofa hili Manchester na kwenda kuwatafuta waathirika. Ametumia fursa ya kuishi katikati ya mji kwenye vilabu vya usiku na mabaa, na barabara za nje ya maeneo haya ndizo zimekuwa mahali pa mawindo yake. Mara nyingi Sinaga huwasubiri wanaume waliokwishalewa wakitoka vilabuni, huku wakipepesuka na kuwalaghai kwa kuwaalika nyumbani kwake katika ghorofa hili. Si mbali, wakanywe kidogo au labda wapige simu kuita teksi. Zaidi ya wanaume 100 wamepitia hali hii. Hupotea ndani ya ghorofa nyumbani kwake Sinaga. Hupewa vinywaji vilivyotiwa dawa ya kulevya, halafu hawakumbuki tena kilichotokea. Wakiwa hawana fahamu, wanaume hawa hubakwa kwenye godoro hili chafu sakafuni. Wanapoamka huwa hawajui kabisa nini kilitokea.
Sinaga huwatumia ujumbe wa simu ya mkononi marafiki zake akijisifia kuhusu watu aliofanya nao ngono, wao wakifikiria anafanya utani tu pale anaponukuu mashairi ya nyimbo kuhusu kutumia dawa ya siri ambayo tone moja tu linaweza kutosha. Lakini kwa kweli athari za dawa hiyo ziliwahi kutoka mapema kwa mwanamume mmoja ambaye aliamka wakati akibakwa. Alipigana naye. Polisi walipoitwa wakachukua simu ya Sinaga. Hawakuweza kuamini kile walichokiona. Mbakaji huyu alichukua picha za video za wale wote aliowashambulia. Wamekuta video zilizochukua mamia ya saa kuangalia. Reinhard Sinaga alirandaranda barabara hizi kwa miaka mingi kabla ya kukamatwa. Waathiriwa wake wamesema wanatamani afie jela na kamwe asitoke gerezani. Haijawahi kuelezewa uhalifu wake. Mbakaji anayechukuliwa kuwa wa kushangaza na pia ni katili. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee michezoni. Ni siku kubwa huko Hurghada nchini Misri ambapo majina maarufu katika soka barani wamekusanyika kwa sherehe ya kila mwaka ya tuzo za shirikisho la kandanda Afrika CAF. Kuna tuzo kadhaa zitakazotolewa usiku huu, lakini tuzo ambayo inasubiriwa sana ni ile ya mwanasoka bora zaidi wa kiume barani. Tuzo hii inazozaniwa na Mohamed Salah anaichezea timu ya taifa ya Misri na ile ya ligi kuu ya England Liverpool, ambaye pia ameshinda tuzo hii kwa miaka miwili mfululizo. Wa pili ni Riyad Mahrez ambaye naye alishinda tuzo hiyo mwaka 2016 na ni wa Manchester City na taifa la Algeria. Watatu na anayepigiwa upatu zaidi kushinda mwaka huu ni raia wa Senegal Sadio Mane ambaye pia yuko klabu ya Liverpool. Tuzo zingine ambazo zitatolewa usiku huu ni kama wachezaji bora wa Afrika kwa wanawake, wachezaji bora zaidi wanaochezea ligi za nyumbani barani, kocha aliyebobea zaidi kwa upande wa wanawake na wanaume, na timu bora za taifa kwa wanawake na wanaume. Na sasa hebu tupate tathmini ya mchambuzi wa michezo kuhusu matarajio ya tuzo hizo.
Nadhani Sadio Mane ana nafasi nzuri sana ya kuibuka kidedea kwenye mashindano hayo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka 2019. Kwanza ukiangalia amekuwa na mwaka mzuri sana, ukiacha tu kufika fainali ama kusaidia kwa kiasi kikubwa timu ya taifa ya Senegal kufika fainali, lakini vile vile mchango wake kwenye klabu yake ya Liverpool akifunga magoli 22 akiwa kinara, lakini vile vile hata ukiangalia idadi ya magoli aliyofunga kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, alifunga magoli 10 akiwa amecheza mechi 11 na alisaidia Liverpool kutwaa taji hilo. Lakini Sadio Mane naye amekuwa ni sehemu ya timu ambayo imechukua ligi ya vilabu duniani FIFA World Club. Kwa nadhani ukijumlisha uwezo aliokuwa nao Sadio Mane ama uwezo alioonyesha, namna ambavyo anaisaidia klabu yake ya Liverpool, na ukiangalia baadhi ya maoni ya wachambuzi ama waandishi wa mpira wa miguu kuhusu ule utatu mtakatifu wa Liverpool, nani kati ya wale ambaye anafaa ama nani kati ya wale ambaye watu wangependa atoke ama wapinzani wangependa asiwepo kwenye timu, moja kwa moja ni Sadio Mane.
Na tukisalia katika kabumbu, mechi moja ya nusu fainali ya kombe la ligi itachezwa muda sio mrefu kutoka sasa, wakati watani wa jadi Manchester United watawakaribisha Manchester City ugani Old Trafford. United kwa upande wao wanasema licha mchezo wa The Citizens kuimarika nchini chini ya kocha Pep Guardiola, watahakikisha kuwa wamewabana katika mechi ya kwanza ili wasiwe na kibarua kikubwa katika mechi ya marudio itakayochezwa mwishoni mwa mwezi Januari. Katika ligi kuu ya England, mashetani wekundu wako alama 13 nyuma ya City, ambao kati yao na viongozi Liverpool kuna tofauti alama 14. Mechi nyingine ya nusu fainali ya kombe la Carabao itachezwa hapo kesho kati ya Leicester City na Aston Villa. Mfumo wa video wa VAR pia utatumika kwa mara ya kwanza katika michuano hii, na mameneja wa City na United wanasema wako tayari na ngangari.
Always want to win trophies, of course, and we're so close now.
Bila shaka kila mtu anataka kuwa akishinda taji na tuko katika nafasi nzuri sana kwa sasa.
But having your local derby semi-final, it's going to be two,
Lakini kuwa na dabi kama hii katika hatua ya nusu fainali itakuwa mechi mbili nzuri na siku mbili nzuri hapa Manchester.
hopefully two good games and good days in Manchester.
In games when you play many years with the opponents, sometimes you win, sometimes you lose.
Katika mechi kama hizi za nusu fainali ambapo unakumbana na wapinzani ambao umewahi kucheza dhidi yao kwa miaka mingi, unaweza kushinda au kupoteza.
So against top team as United, top club as United, you can win and you can lose games.
Na ndio taswira ya sisi kukutana na United, tunaweza kushinda au kushindwa.
And you understand we have here win all the time Man United, so we beat them
Sikuwa na matarajio kwamba ningeshinda kila mechi dhidi ya Man United.
more than we lose, especially in the regular season.
Tumewashinda zaidi kuliko tulivyopoteza, na hasa katika msimu wa kawaida.
So we beat them all the time. So that is
Ni Pep Guardiola huyo. Na mchezaji wa kiungo cha kati wa Chelsea Danny Drinkwater amejiunga na Aston Villa kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Drinkwater amekamilisha ukaguzi wa afya katika klabu ya Villa hii leo. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 29 ameichezea timu ya taifa ya England mara tatu na alisaidia klabu ya Leicester kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England katika msimu wa 2015-2016. Hata hivyo alishindwa kung'aa katika klabu ya Chelsea ambapo amechezea mechi 12 pekee baada ya kuhamia huko mwaka 2017 na alichezea timu ya Burnley nusu wa msimu huo. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa basi tuelekee Taiwan ambako siku ya Jumamosi wananchi watapiga kura zao za kumchagua rais na bunge jipya. Kisiwa hiki kimekuwa kikijitawala chenyewe tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya China mwaka 49. Lakini China ina matumaini itakiunganisha na China bara na hata iko tayari kutumia nguvu kufanikisha jambo hilo. Chama cha Democrat Progressive DPP cha Rais Tsai Ing-wen kinaunga mkono Taiwan kuwa huru. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Jengo hili lina miaka 156. Ilijengwa kitaalamu kwa mtindo wa Kichina na liko katika mji wa Taichung. Linamilikiwa na familia ya Lin ambayo babu na mababu zao walihamia Taiwan wakitokea kusini mashariki ya China katika karne ya 18. Historia ya familia ya Derek Lin ina uaminifu mkubwa na utiifu kwa China. Ikaanza uasi wa Taiping katikati ya karne ya 19 wakati mkuu wa familia alipoiunga mkono serikali. Yeye Derek ni Mtaiwan, Mchina au kote kote?
I think it's both.
Nafikiri ni yote yote, kwa sababu hauwezi kufuta asili yangu ya China, lakini Uchina wangu sio China yenyewe, si Jamhuri ya Watu wa China, inawakilisha tu Uchina.
Wakati wa kampeni yake, Rais Tsai Ing-wen ana ujumbe tofauti kabisa kuhusu China, nao ni kwamba China ni tishio kwa hali ya maisha ya Taiwan. Anasisitiza kuwa Taiwan lazima ijiweke mbali na China bara ili kuhifadhi kile ambacho anasema China haina, nayo ni demokrasia na uhuru. Mpinzani wake mkuu Han Kuo-yu kutoka Kuomintang anasema kuwa ni fungamanisho thabiti na Beijing ndiyo kutalinda uhuru wa kisiwa cha Taiwan. Utafiti unaonyesha kwamba katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, siasa na hatua za serikali za China kwa Taiwan kumebadilisha jinsi watu wanavyojitambulisha wenyewe. Watu wengi sasa wanajinasibu kuwa ni wa Taiwan zaidi badala ya Uchina au yote, na hasa miongoni mwa vijana wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu.
I take myself as Taiwanese. And the reason is that I think the political system on the two countries is way too different.
Mimi najiona ni Mtaiwani kwa sababu nahisi mifumo miwili ya kisiasa ni tofauti sana. Hivyo ukisema mimi ni Mchina, nafikiri inamaanisha kwamba nakubaliana na mfumo wa siasa za Uchina.
So if I say I am Chinese, I think that means that.
Mimi ni Mtaiwan, sijihisi kuwa ni Mchina.
就是我不觉得我 是个
Sababu moja ni kwamba serikali ni tofauti.
一方面是因为政府本来就有分，是语言就是 口音啊，另 外一方面还有是文 化差异，我觉 得也 是慢慢导致两边就 是越来越分开的。
Sababu nyingine ni tunapozungumza, lafudhi zetu pia ni tofauti na utamaduni wetu ni tofauti, na hii inazidi kuzitenga pande hizi mbili.
Tukirejea katika jumba hili kubwa ambalo watu wanaweza kwenda kuangalia, Bwana Lin na mke wake wanaombea mababu na babu zao, sio kwa sababu ya kubariki familia yao tu, bali kwa kupatikana amani baina ya China bara na Taiwan na kuwanufaisha maisha ya kizazi kijacho. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa, na watakieni nyote mlale unono.